Msikilizaji wangu, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala mengine yenye uchambuzi wa katuni zilizokusanywa kutoka vyanzo mbalimbali kama zilivyozingatiwa na wachoraji wa katuni hizo. Kumbuka tu uchambuzi huu ni kwa jicho la MwAnA kWeTu. Kwa kuanza makala haya leo hii napiga ndege wawili kwa jiwe moja, ambapo katuni pacha za Masudi Kipanya zinaniongoza. Hapa katuni zote zinaonyesha basi kubwa likiwa barabarani. Nalo basi la kwanza linaonekana kama limekatika katikati. Ili basi la kwanza limekatika kidogo na la pili limekatika sana. Abiria wengine wanadondoka chini katika barabara hii ya rami. Mabasi haya yana rangi ya bluu, nyeupe na nyekundu. MwAnA kWeTu anapoitazama katuni hii anabaini hizo rangi ni za bendera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama kikuu cha upinzani cha Tanzania. MwAnA kWeTu anaamini kibonzo hiki kinatilia maanani hali ya Chadema ya sasa, ambapo viongozi na baadhi ya wanachama wake wanakikimbia na kwenda CCM, akiwamo Mchungaji Peter Msigwa. Kugawanyika kwa basi hilo kunaonekana hata kwa kauli ya Tundu Lissu juu ya Mchungaji Peter Msigwa, ambapo amesema kuwa tunaweza kumsema vibaya Mchungaji Msigwa kisa yupo CCM, lakini aliweza kushinda ubunge mara mbili akiwa Chadema, na Mchungaji Msigwa ni mchapakazi kwa kuwa nimefanya naye kazi kwa karibu.
Nimefanya naye kazi kwa karibu kwa miaka mingi. Aliposhindwa alishambuliwa sana, alitukanwa. Nilimwambia njoo, njoo Singida tufanye kazi, usijibizane na hao waliokushinda mitandaoni, njoo tufanye kazi. Kushindwa uchaguzi ni koleo imevunjika tu, njoo tufanye kazi. Alikuja mara mbili na mimi nilifurahi. Nimekaa naye, tumezungumza sana. Angeniambia tungegombana sana, nafikiri tungegombana. Nisingetegemea aniambie kwamba anafikiria hata. Kwa hiyo alipoondoka, baada ya kuwa nimezungumza naye vile, tumezungumza mambo mengi vile, iliniuma sana. Na mimi katika watu wote ambao nimefanya nao kazi, wengi ambao nimefanya nao kazi, kuondoka kwa Msigwa kwangu mimi binafsi ni pigo sana. Namfahamu utendaji kazi wake. Ni rahisi sana kumtukana kwa sababu ameenda huko na amefanya kosa kubwa sana kwa maoni yangu. Ni rahisi sana ukiniuliza mimi ambaye nimefanya naye kazi miaka yote hii kupoteza. Huwezi ukasema hujapoteza mtu ambaye amekuwa ameshinda ubunge, ameshinda CCM mara mbili, unanifahamu? Amekuwa kwenye kamati kuu miaka 10, amekuwa mwenyekiti wa kanda. Huwezi ukawa serious.
Nikikukabidhi moyo wangu hivi utanitesa mie, naogopa nikikukabidhi moyo wangu nahofia utanitesa mie. We mtoto wa mjini gigi, umezoea bata, mimi sina hizo, nimekuzwa kwenye dini, Sije kupa moyo kanizadi ya pigo, nikikukabidhi moyo wangu, naogopa nikikukabidhi moyo wangu. Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Nina wasiwasi ayo, nina wasiwasi ayo, nina wasiwasi ayo, nagopa usije nipa penzi la kioo. Nina wasiwasi ayo yo mama, nina wasiwasi, nina wasiwasi, ukicheka ya kuchekea ayo mapenzi ya kioo.
Kwa makala haya MwAnA kWeTu anaipuliza mbiu ya mgambo kwa kupinga tabia ya hamahama ya viongozi wa vyama vya siasa nchini Tanzania. Huku MwAnA kWeTu anawakumbuka baadhi ya wanachama wa Chadema waliohama, Dr. Warid Kaburu mzee Suspenda, Dr. Wilbrod Slaa na Dr. Mashinji. Wahama chama hiki walipoteza umaarufu wao katika ramani ya siasa za Tanzania.
Kanipa mapenzi kwa sababu ya jina, nikikukabidhi moyo wangu, naogopa nikikukabidhi moyo wangu. Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Nina wasiwasi ayo, nina wasiwasi ayo, nina wasiwasi ayo, nagopa usije nipa penzi la kioo. Nina wasiwasi ayo yo mama, nina wasiwasi, nina wasiwasi, ukicheka ya kuchekea hayo mapenzi ya kioo.
Katuni hii inamuongoza MwAnA kWeTu katika uchambuzi huu, akiamini kuwa kwa sasa CCM inatakiwa kuikaza skrubu yake kwa kuendelea na shughuli za utekelezaji wa ilani tangu yale ya mwaka 2015 hadi yale ya mwaka 2020, ambapo kwa utaratibu kila baada ya miaka 10 CCM inakuwa na mgombea mpya wa urais, huku wapiga kura kibindoni wanakuwa na miaka 10 ya CCM madarakani, ambapo huo ni mzani tosha wa kukipima katika sanduku la kura. Mikutano ya CCM isijadili ajenda za upinzani, mathalani gari la Lissu au nikimpigia simu Mbowe apokee simu. Haya hayana mchango wote kwa CCM kushinda katika uchaguzi. Kuendelea kufanya hivyo ni kuilegeza sukulubu na nati, na hilo linaweza kusababisha gari kupata daflao likiwa limesimama.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, niwashukuru sana wananchi wa Mwanza kwa kuguswa kwenu ili tuweze kumsaidia ndugu yetu makamu mwenyekiti wa bara Chadema Wakili Tundu Lissu ili na yeye apate gari lake lifanye kazi, kwa sababu anatumia gari moja bovu na ana watu 8 kwenye gari. Mwenzake ana magari 15, mwenzake anaruka kwa helikopta. Wananchi hao wameguswa sana. Naomba nitangaze mchango uliopatikana tutaukabidhi hadharani. Namwalika ndugu yangu huko huko aliko Tundu Lissu kwamba hapa wananchi wa Mwanza na mkutano wote unaoongozwa na katibu mkuu zimepatikana shilingi 5,320,000. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo huo ndio ukomavu wa Chama cha Mapinduzi. Maridhiano ni haya, kusaidiana ni haya, tunajenga nchi moja na Tundu Lissu apate usafiri mzuri.
My life will never be the same. 'Cause girl, you came and changed the way I want, The way I felt, I cannot explain the things I feel for you. But girl, you know it's true. Stay with me, fulfill my dreams, and I'll be all you need. Feels so right, girl. All my life. Feels like I finally found and I finally found. Come on, girl. You rock my world. Rock my world. Come on, girl.
Wajibu wa CCM inaweza kusisitiza kwa serikali kuchapisha uchunguzi wa shambulio la Lissu mapema, maana huko ni kulinda usalama wa raia na kutaongeza imani kwa raia. MwAnA kWeTu anaivuta katuni ya pili ambayo inamwonyesha mwalimu yu darasani akisomesha. Hapa hapa anauliza wanafunzi wake, katika maisha unapoona mwanamume amefanikiwa, tambua kuwa nyuma yake yupo mwanamke. Nini maana ya fumbo hilo? Mwalimu anauliza. Mwanafunzi mvulana anasema fumbo hilo ni jepesi mno. Hapo kama ni hivyo, hakuna haja ya kupoteza muda kusoma, ngoja nitafute mwanamke ili nifanikiwe. Mwanafunzi wa kiume anasema kwa hakika mchoraji wa katuni anaamini mafanikio ni jitihada za mtu na wanaomzunguka, awe mwanamume au mwanamke. Kubwa ni kufanya kazi na sio jinsia ya mtu. MwAnA kWeTu anaisogeza katuni ya tatu ambapo kunaonekana jamaa wawili ambao ni Kipanya na mwanawe. Mtoto wa Kipanya anasema, baba, haujanihusia miaka mingi. Kipanya anajibu, mwanangu, hii dunia ina mambo mengi. Ukifuatilia hii dunia unaweza kushindwa hata kuishi. MwAnA kWeTu haya anakubaliana nayo kabisa, maana dunia ni dude kubwa lenye mambo mengi. MwAnA kWeTu sasa anaikamata katuni yake ya mwisho. Hapa anaonekana mama mmoja anapita kavaa sketi na blouse nyeusi na kichwani kajibandika hijabu, chini kavaa viatu vya sturi vinasikika ko ko ko, anatembea njia nyeupe, anatamba njiani. MwAnA kWeTu anapoitazama katuni hii anaona huyu mchoraji wake Kinkinya kama amemchora yule yule mwenye jamhuri yake, lakini pale penye hijabu amenoa, ilitakiwa iwe ya rangi nyingine. MwAnA kWeTu anamuuliza Kinkinya, je, huyu sio yule mwenye jamhuri yake? Pia ninaona njia nyeupe. Je, Kinkinya, hiyo ramli umeipiga wapi? Na kama kweli njia hiyo nyeupe kama unavyotueleza katika katuni hii, namtakia heri na fanaka mwenye jamhuri yake.
It's time for the good time. Forget about the bad times. Oh yeah. One day to come together to release the pressure. We need a holiday. If we took a holiday, some time to celebrate. Come on, let's celebrate. One day out of life.
MwAnA kWeTu upo? Basi msikilizaji wangu, kwa katuni hizo tano, zile mbili za Chadema, la basi la Chadema, ile ya nyuma ya kila mwanamume kuna mwanamke, na hii ya Kipanya na mwanawe, na katuni hii ya mwenye jamhuri yake akichanja mbuga, ndiyo natia nanga katika makala haya ya katuni siku ya leo. Kumbuka tu, mwenye jamhuri yake njia inaonekana nyeupe. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.